Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya kuchora hii modern cartoon. Na sehemu hii ya tatu utajifunza jinsi ya kutengeneza pua vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa uende kwenye layer ambayo ile imeziba uso na hizi zingine ambazo itaonekana hivi hiyo picha ukizihide zile layer zingine. Kwa jinsi ya kutengeneza pua, cha kwanza uta maximize. Ukimaximize picha yako mpaka upate ile nose, utachukua pen tool, utaenda kuchora, utaenda kudraw sehemu hizi ambazo zinaonyesha kuna weusi, ambayo inaonyesha weusi ndani ya tundu la pua. Ukimaliza uta allow selection. Ukiallow selection utaweka black black, na upande wa pili wa hii pua utaweka black. Ukimaliza utaweza control enter, utaweka black na wenyewe. Ukishaweka black ndani ya tundu la pua, utachukua pen tool, utadraw sehemu ambazo zimezunguka hii pua. Utadraw vizuri.
Sasa alisema na sindano.
Ukimaliza hapa
Funga kama viwili hivi.
uta control enter, utamaliza control enter, uta allow selection, utachagua rangi ambazo zitatumika kuna nini. Mostly tunatumiaga hizi kijivu, na upande wa pili hivyo hivyo tutatumia hii. Baada hapo utaweka tena na yenyewe rangi ya kijivu kama tulivyoweka upande wa pili huku. Utaklik okay. Ukiklik okay, ukija ukiallow ile black color, ukiallow ile rangi ambayo tumetumika kuwekea face ile layer, ukiallow ionekane, maana yake itakuwa inaonekana kama hivi. Kama itaonekana hivi, tutaziruhusu na zile layer zingine zote ambazo tumezihide zionekane hapa. Ikishaonekana itakuwa kama hivi. Ukimaliza hapa, utaenda kuchukua eraser tool. Hii eraser tool ndo itatusaidia sisi jinsi ya kuifuatisha hii pua ili iweze kuonekana na muonekano mzuri ambayo ionyesha kama nini hii sehemu kuna hii pua. Tutaenda na upande wa pili, tuta rasterize layer. Maliza ku rasterize layer, utachora hivi vizuri kabisa. Haya, vile vile utaenda kwenye zile sehemu ambazo uliwekea haya matunda ya pua, utaenda utapunguzia capacity. Utaenda utapunguzia capacity.
Tutapunguzia capacity. Unaweza kupunguzia capacity na hivi hizi vile vile sehemu ambazo nimewekea bold za hizi pua ionekane, maana na yenyewe nitaenda nitapunguzia capacity hizi zionekane sana. Hii ndio sehemu ya tatu ya kujifunza jinsi ya kuchora modern cartoon. Karibu katika sehemu ya nne inayofuata. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata more updates ya video zingine ambazo tunazi-upload.